Hello.
Amen.
Hello. Hello. Unakuta mara nyingi tunajifunza jinsi ya kuyashinda mapepo, jinsi ya kushinda nini?
Many times we teach ourselves how to defeat demons. What?
Huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu.
This is victory, winning. The victory, winning the world.
Hiyo imani yetu.
This is our faith.
Kwa hatuhitaji kujifunza jinsi ya kumshinda makata.
We don't need to teach ourselves how to defeat the devil.
Hatuhitaji kujifunza jinsi ya kushinda kibwengo.
We don't need to teach ourselves how to win Kibwengo.
Hatuhitaji kujifunza makata anakujaje.
We don't need to teach ourselves how to defeat Kamata.
Hatuhitaji kujifunza majini yanakaa kona gani.
We don't need to teach ourselves how to demons stay.
Tunahitaji kujifunza hiyo imani, hiyo imani yetu.
Teach ourselves faith. Faith. This is our faith.
Hatuhitaji kujifunza usiku mawimbi ya upepo yanakujaje.
We don't need to teach ourselves the winds of the night.
Hatuhitaji kujifunza bahari inachafuka saa ngapi.
We don't need to teach ourselves how the sea gets dirty.
Hicho ndio kilimcost Petro.
That is what caused Peter.
Wanaingia kwenye mashua, Yesu anawaambia twende ng'ambo.
When they got into the boat, Jesus told them, let's go over.
Petro anawaambia wenzake, hata akilala nyinyi msilale, maana mimi naijua bahari.
And Peter told himself, even if he sleeps, do not sleep, because I know the ocean.
Kingine kinakutesa ni kile unachokijua.
Things are making you suffer are those that you know.
Unajifanya unakijua kuliko Mungu.
Then that you know, faith.
Imani ni kumfanya Mungu anajua kuliko wewe.
No, God knows more than you.
Imani ni kumfanya Mungu anajua kuliko wewe.
Faith is making God know that this is what caused Saul the king.
Hiki ndicho kilimkosti Sauli mfalme. Anamwambia Daudi, huwezi, huwezi, huyu ni jamaa wa vita, mimi namjua.
He told David, you cannot, you cannot. This is a man of war.
Maana yake namjua kuliko hata Mungu.
I know him because I know him more than God.
Hello. Namjua huyu jamaa ni mtu wa vita tangu ujana wake, amepigana na watu, historia yake nimeisoma, hajawahi kushindwa.
I know him. This man is a man of war. Since his youth, he fights with people. History of he's never been defeated.
Daudi akamwambia, nyamaza kabla hujaendelea, mimi ninamjua Mungu aliye hai, najua Mungu atendaa, najua Mungu ana uzoefu kuliko mimi.
And David told him, keep quiet before God. I know God who lives. I know the living God. I know the living God. I know the God who is stronger than me.
Nilikuwa nachunga kondoo, simba alipokuja kunyang'anya kondoo nikampiga, nikamuua kwa jina la Mungu, nikamuua dubu naye.
I was herding sheep. When the lion came to take a sheep, I hit him. I killed him in the name of the Lord. I killed the bear.
Na huyu Mfilisti hajatofautiana na hawa.
And this Philistine not different from them. Yes.
Simba na dubu na Goliath ni kitu kimoja.
The lion and the sheep and the giant are the same.
Kansa, HIV, malaria ni kitu kimoja.
Cancer, HIV, and malaria are the same.
Uvimbe, ulemavu, upofu na malaria havipishani mbele za Mungu.
Tumor, lameness, blindness, malaria, they are not different before God.
Yote yanawezekana.
All are possible.
Na hakuna ambalo linamzidi mwenzake, ambalo linasema hili Mungu analitoa kirahisi na hili litamuendesha kidogo, hili ndio alitoe.
And there are none that exceeds the other. That says this one, can God remove this one easily? And this one will drive him a bit. That is what can remove him.
Ha!